Mambo vipi TZ? Karibu tena, hii hapa ni Matiya TV. As you know, tunakuletea stories zote ambazo zimetrendi sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya jamii. Tunasoma mamtoni kule story ambazo pia zime make headline na kugonga vichwa vya watu walio wengi, au sio? Leo nakusogezea story ya mshiriki wa BSS ambaye ameshinda, namzungumzia Meshaki ambaye ameshinda Bongo Society BSS mwaka 2019. Babake mzazi hapa anazungumzia maisha ya jamaa toka alipokuwa mdogo mpaka leo amekuwa superstar Tanzania. Tunamzungumzia mshiriki wa BSS ambaye amefanya poa na mwaka huu amechukua taji hili hapo. Baba yake mzazi na Meshaki atoa story hii hapa.
Kilikuja kutokea kitu kama kaupele fulani hapa kichwani pembeni hapa. Baadaye nikamwambia, we mama, asubuhi, we mama, vipi mbona mtoto umuoshe uchafu? Kumbe ni kidonda kale kaupele kale. Anapomuosha yule mtoto analia sana. Nikagundua aka nikakidonda ni. Nikaona kesho kinazidi. Kesho yake kinazidi, kinazidi kwenda huko. Ni kidonda. Ndio nikaanza huduma kumpeleka mahospitali wakati na wiki 2. Kupeleka hospitali na kuta wanasema sijui si ni vidonda vya kawaida. Nikakuta kile kidonda kinazunguka kichwa kizima. Kinakuja huku mara nyingine, yani unapotikisa kichwa inaonekana kichwa kinataka kama kufunuka vile. Unaona? Kama kichwa kufunuka vile. Basi nikawa naendelea kumhudumia, alipona baada ya miaka 2 na miezi 4. Yaani hapa amepona kabisa. Nitumia gharama nyingi sana, kama milioni ngapi? Nitumia kama milioni 4 na kitu kipindi kile, miaka 96, 97. Tumia kama milioni 4 na kitu. Ikawa yule kijana ndo kupona pona kwake mpaka kuanza darasa la kwanza, mpaka kuja kuanza hatua hizo. Alivyoanza hatua hizo mpaka kuanza uimbaji, alivyoanza darasa la kwanza, darasa la 4 ndo alianza uimbaji. Darasa la 4. Kawa ni mtu wa kujitenga tenga tu. Kujitenga tenga akiwa peke yake, anaimba imba. Mara nyingine utakuta mama akamfokee, lakini yeye akawa hapendi, ndio maana muda mwingi akawa anapenda kujitenga. Asisikie sauti ya mtu, ila angalie tu mambo yake. Ndio historia ya huyu bwana tangia alipozaliwa mpaka kufika hatua ile. Kufikia. Na taarifa nyingi huwa nilikuwa napata kwa wadogo zake. Mimi nikawa nakosa muda namna ya kumfuatilia mambo yake. Nikawa napata kwa wadogo zake, wana miaka kama mwingine na miaka kama 8, mwingine na miaka 7, wamefuatana fuatana wadogo zake. Wako kama watatu hivi. Ndio walikuwa wananipa, wanaenda kuangalia kwa jirani, wanakuja kuniambia mimi nikiwepo, kwa sababu sana sana huwa nyumbani napo sikai mimi. Sikai, naweza nikakaa labda wiki 2, miezi 2 sipo. Wiki 2 nyumbani, miezi 2 tu miezi 3 sipo. Kwa kupata taarifa zake sana sana ni kwenye familia. Kwenye familia kwa wadogo zake. Kwa huwa mimi nashukuru sana kwa kiwango alichofikia. Mimi najua ni kipaji chake. Wala hamna swala lolote lile. Sababu mimi namfahamu tangia alipoanza mdogo toka shule ya msingi. Nikiwa nikimuona naimba imba, huwa nikimfikiria, naangalia huyu jamaa vipi anaendeleaje, kuna nini? Nakuta yani muda mwingi anajitenga, anapenda kuimba imba, anapenda kutunga tunga mashairi. Muda mwingi kwenye geto lake nyumbani kijijini, utakuta yani akirudi shuleni anapenda kujitenga sana, kukaa peke yake. Anakaa kutunga tunga mashairi. Basi nikasikia huko akienda alivyoenda sekondari form 1, wakawatafuta waimbaji nini shuleni pale, akawa ameshinda pale shuleni, kaonekana yeye ndio mwimbaji mzuri sekondari form 1. Kawa naendelea hivyo hivyo mpaka form 4 alipomaliza, kafaulu kwenda form 5 6. Hivyo hivyo napo shuleni kule form 5 6 alikuwa mwimbaji mzuri, kaonekana pale shuleni hakuna mtu ambaye anaweza kaimba kashindana naye. Zaidi ya kumpa hongera na juhudi yake pamoja na mlezi wake, mimi nikiwapa hongera waendelee na kuwa na juhudi zaidi ya hii walioifanya tangia Mesha alipoanza kushirikiana na mlezi wake hapa. Mimi ndo hicho, sina lingine.
Yes, kwa nafasi hii hapa nadhani umeelewa na kujua maisha ya star mpya anajulikana kwa jina la Meshaki. Safari yake ya muziki ilianzia wapi mpaka leo anakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo tunaelewa kuna sehemu alipita aka struggle, ndio maana leo amesimama hapo ambapo yupo. Au sio? Matiya TV, kama huja subscribe au kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.